Atajua vitu vingi ambavyo vimejificha, maana Roho Mtakatifu atazungumza naye, Roho Mtakatifu atamfanya kuwa rafiki, atamweleza kila kinachoendelea. Hata kama maadui wamejificha upande gani, Roho Mtakatifu atamwambia kwamba kuna moja mbili inakuja, kuna mahala fulani kuna kitu kinafanyika. Atampa maelekezo jinsi ya kufanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa thamani. Roho Mtakatifu anahitaji ushirika na wanadamu. Roho Mtakatifu anahitaji kutembea na mwanadamu ili aweze kumuongoza, kwa sababu yeye ndiye kiongozi. Yeye ndiye amekabidhiwa jukumu kwa ajili ya kutuongoza sisi, kutuweka mahala salama. Yeye ndo amekabidhiwa kanisa kuliongoza. Yeye ndo amekabidhiwa kanisa kulifikisha mahala husika ambako linatakiwa kufika. Yesu Kristo akaondoka akasema kwamba yeye anaenda kutuandalia makao. Pale alipo na sisi hatupasa kuwepo. Kwa Roho Mtakatifu ni nani basi atakayetufikisha? Atakayetufikisha kule ni huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mwenyeji wetu atakayetupeleka mbinguni. Roho Mtakatifu ndiye mwenyeji wetu atakayetufikisha kule tunakotarajia kwenda. Tunahitaji kuonana na Mungu wetu, ndiko atakapotufikisha kule kwenye makao mengine ambayo Mungu anatuandalia. Kwa hiyo huwezi ukawa na Yesu Kristo alafu